Pande ya Kashoka vile una flow. Yaani point zinakuja zenye, lakini kutetea Ruto kama kutetea Lucifer.
10 tena. 10 bila break.
So kusema 10 bila break ni ulale wote tena. Sawa, nakaribisha mbunge mwingine dakika 3.
10 bila break.
Acha kwanza huyu mzao ongee ndio apee wewe mtu wa nduthi. Hii serikali ni yenu.
Wanabunge oye!
Oi!
Wanabunge oye! Hii wote wamesema, nimekubaliana na mmoja.
Mama
Kamera.
KBB leo umeongea na umeona vile watu wanasema. Kuna kitu kinakuanga katika dunia. Umbwa iulizwe utakula nyama ama mifupa, itasema nyama. Lakini kwa sababu mwenyewe anakula nyama, anapatia umbwa mifupa. Hiyo ndio nchi tunaishi. Tunapewa mifupa kwa sababu roho ni nyama, lakini tunapatiwa mifupa na tunakubali ya kwamba iko sawa. Sasa siasa ya Kenya inaenda namna gani? Siasa ya Kenya inataka kusikiliza. Tulifanya makosa kutosikiliza, tukalia rais baadaye ya kwamba tumefanya makosa na tusipige kura kwa hasira. Ile kitu nasema, Matiang'i ameingia Kenya, Natembeya ako Kenya, Gachagua ako Kenya, Kalonzo ako Kenya. Hao watu wote ni wazaliwa wa Kenya na tunawajua. Mtu hawezi patiwa uongozi ndiye akuwe mzuri. Hiyo ni uongo. Mtu anakuwa mzuri akiwa hata kama ana uongozi.
Yeah.
Tunafanya makosa, tunarudia makosa, tuna expect different result. Hiyo ni uongo.
ni uongo.
Lazima tuangalie tunachagua kiongozi wa aina gani. Tukichagua kiongozi kwa sababu ya kurevenge, tumejiweka tena kwa shida. Lazima tukue ya kwamba kiongozi mwenye tunachagua lazima akuwe anaangalia maslahi ya wananchi na yake. Lazima ujipende ndio upende mwenzako. Huwezi penda mwenzako kabla ujipende. Ile kitu inaendelea Kenya sasa hivi tunaongea hivi. William Ruto aliingia kwa kanisa akasema ya kwamba yeye amechaguliwa na Mungu. Lakini katika Biblia namfananisha mtu anaitwa mtoto ya Daudi. Alikuwa anaitwa Absalom. Mwenye alikuwa anangojea baba yake akienda, watu wakienda kwa Daudi, anawaambia mtasaidika huko, nitawasaidia. Akitumia Uhuru Kenyatta ya kwamba hamtasaidiwa pale, mtasaidiwa mkikuja kwangu. Akafumba watu macho wakamchagua. Na hiyo uongozi wa Absalom, kama mtu alisoma kwa Biblia, ilianguka. Vile yake inaanguka kama mene mene tekere na pere. Hakuna mahali anaenda. Huyu wizi ya kusema ataiba kura. Ataiba kura gani kama asitakuwa? Unaiba nini kama hakuna kwa debe? Kura hazitakuwa. Kwa hivyo utaiba nini? Utaiba box ama utaiba nini? Kura hazitakuwa. Mwaka 2002 tulisema Moi must go, Moi must go. Ruto alikuwa kwa upande ya Moi. Wakasema ya kwamba atafanya ile maneno, atafanya ile maneno. Hata mtu wa APC alikuwa upande yao. Aliwaambia hapa sasa naona hakuna kitu. Hakuna wishi itafanyika. Ile kura tutapiga, tutamuondoa ofisini one term. Na akijaribu ile maneno ya 207 haitafanyika. Ile yenye alikuwa anaambia eti Kivuitu amre to die. Hata Wakenya wako karibu kukufa kwa sababu hawataki nchi yao ikienda kwa umbwa. Lazima tujitetee nchi yetu, tuirudishe mahali inastahili kuwa, ili watoto wetu wenye wanasaliwa wapate nchi yenye inafaa. Alisema wajinga walisa Kenya. Wajinga walisa namna gani? Na Oscar Sudi ni mjinga. Walisa namna gani? Walisa wakati Cherargei anasema ya kwamba eti ya kwamba hakuna mtu anaenda tamu moja. Tamu moja namna gani? Afrika tumekuwa na madikteta. Wako wapi? Omar Bongo ako wapi? Mobutu Sese Seko ako wapi? Merero bin Mereso wako wapi? Watu wamekuwa katika dunia hii ambayo ni wanyama lakini wametoka. Chunga ya kwamba wakati mtu unakufa, matanga yako isikuwe sherehe ya wananchi. Badala ya kuomboleza, watu wanasherehekea, wanasema sherehe itaanzia Mandera, imalizie kwako. Wananchi wanataka ya kwamba, wanasema ya kwamba ukiotoka, wanasema huyu mtu alikuwa mzuri. Si eti tukusifu na wakati umefanya mambo mabaya. Ile maneno niliona wakati ilifanyika wakati kwa Chebukati, niliunga mkono. Ile mama mwenye alikuwa anaambia watu waende wame Kenya na wakariama. Hiyo ndio kitu watu hawatakubali. Ukifanya mabaya tutakulipa hapa, hatutangoja mbinguni. Na kama mbinguni ni hapa, lazima tumalizane na wewe mapema mapema. Kwa hivyo yule mwenye alisema Matiang'i hawezi kuwa kiongozi, Matiang'i atakuwa kiongozi. Kitu ya kwanza ni Kiongozi ni mtu mwenye anasema ya kwamba nitafanya kazi, nitabadilisha kitu na hiyo kitu inafanyika. Sio barabara ianzie Mandera ikuje Mogadishu ipige sijui wapi na hiyo barabara ifanyiki.
Ende Elwak. Iende Samarata.
Bwana Ruto, wacha nikwambie kitu moja. Ile mambo yenye unatangaza Kenya, nimeahidi bilioni 50. Ile pesa nimeweka hesabu nimepata imepita bajeti ya Kenya. Kwani pesa zatoa mbinguni? Pesa inalipwa ushuru ya Kenya ndio inafanywa katika budget. Kila ministry inapatiwa pesa. Hii yenye unasema nimetenga bilioni 50, nimetenga bilioni 100. Hiyo pesa inatoka wapi? Hiyo pesa tunashindwa mali imetoka kwa sababu ushuru yetu sasa hizi tunatuambiwa finance inakuja, finance bill. Na wanataka kukopa 851 bilioni, wanakopa. Hii yenye unatenga inatoka wapi? Experts kwa Raila. Wacha niwaambie nyinyi mnasema professionals. Hakuna professionals. Kama mtu yenyewe baba anayekosa kosa kura kwa sababu gani? Wengine hawajawahi jua. Baba hata kwa kanisa hatoi kofia kuheshimu Mwenyezi Mungu. Uongozi inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hata ukuwe mzuri namna gani, lazima unyenyekee. Ndiyo Ruto ni mbaya, lakini alikuwa ananyenyekea mpaka analia. Na Mungu anaona machozi anakubali. Wewe unajifanya ya kwamba wewe star kofia, unasema haya kwa kanisa. Mungu anataka mtu mwenye ako na roho ya unyenyekevu. Ulikuwa mzuri lakini uongozi ulikosea Mungu. Hiyo miaka imeenda.
Na kwani Ruto pia alidanganya Mungu?
Sasa nimalizie hapa. Nimalizie hapa. Wale wenye wanaunga Ruto mkono, hatuwakatai. Sababu hata watoto wakifundishwa na mwalimu mmoja, kuna mwenye atapata A na kuna mwenye atapata E, na wanakula githeri ile inapikwa kwa shule na wanalala kwa kitanda ya shule. Kwa hivyo hatuna shida na hiyo.
Hatuna shida na hawa hii.
Bwana Ruto alituambia wewe uko na PhD. Katika ile sura ulisoma, kuna mwanafunzi alipata A, mwingine alipata P. We angalia ulipata A ya 100 ama ulipata ya 80. Yule mwenye alipata ya 100 alikuwa mwerevu kuliko wewe ama yeye wewe ndio mwerevu? Lazima tujue ya kwamba kila mtu katika hii dunia hakuna mwerevu. Kibaki aliuza hivi. Ni lini ulimekuwa mwerevu unajua kila kitu? Ruto unajua kila kitu. Na naambia mwisho Faruku, tandika watu. Watu watandikwe. Watu waliingia serikali yenye hawajui. Waliingia serikali yenye hawajui mkataba. Wanaingia tu. Lima watu, mbati limwa. Hata baba lima baba. Lakini ukigusa lekina, ukigusa lekina, shauri yako.